Uliyelikataa neno zuri la Mungu mpaka wape milele
Mimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana 11:25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanyia utukufu wa milele unaozidi kuwa mwingi. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Wakorintho wa pili sura ya 4 17 hadi 18. Tuombe. Mungu aishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayemfuata, yule Yesu, ameshinda mauti akiishi milele. Utuwezeshe kutazama maisha yetu hapa duniani tukiyapima katika nuru ya milele, ili roho zetu zitulie na macho yetu yaone wazi. Kwa Kristo twaomba, amen. Twende na wimbo mmoja, na kwa wimbo huo tutatoa sadaka.
Twaona simbani Baba tungojea, sababu ametuandalia. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi sote Tukutane, tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukutane, tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi sote nyumbani mwa Baba yetu. Tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba. Baba wetu mpendwa na mwema, kwake kuna furaha ya tele, twamsifu kwa kuwa yeye yatutosha kabisa. Tukutane, tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane sisi sote huko juu nyumbani mwa Baba, nyumbani mwa Baba yangu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bado chombo chetu cha sadaka kiko wazi, labda kuna wale ambao watafika nyuma waje watoe sadaka. Basi tunafika muda wa kusikia habari za maisha ya marehemu, na kabla hawajasimama, tutaalika kwaya yetu kwa wimbo mmoja ili kuandaa wanafamilia na kanisa pia kutoa hotuba ya maisha marehemu. Karibu kwaya.